Niongelee jambo jingine kwa maana ya afya, maanake hili la mashine ni utashi wa watu wakihitaji, kama, lakini lipo kubwa. Kuna zoezi kubwa linaloendelea kufanyika kwa maana ya hizi kampeni za afya. Napata shida sana sisi mpaka sasa hivi tunahitaji sana kupanua wigo mkubwa. Huduma ya afya CHF iliyoboreshwa ni jambo ambalo pia limekuwa ni changamoto. Watu wengi walikuwa wakiuliza kwa nini imeongezeka, imekuwa shilingi 30 badala ya shilingi 10,000. Imeongezeka kwa sababu inatoa wigo mpana zaidi wa kuhudumiwa. Sasa hivi ni nchi nzima. Ila maana pale shilingi 10,000 ilikuwa ni CHF inayotumika zaidi mkoa wa Shinyanga, Dodoma na Morogoro kama majaribio. Baada ya mafanikio ya majaribio yale, sasa hivi ni nchi nzima. Kwa maana hiyo unaweza kuwa hapa lakini ukapata shida huko Mwanza, huko Kilimanjaro, huko Iringa, huko kwingine utahudumiwa. Kwa ni muhimu sana familia kutambua hiyo fursa pia ni kubwa. Wote tunafahamu matibabu ni ya ghali sana. Kwa mfumo wa bima ni mfumo ambao unawezesha kuchangiana sisi kwa sisi, kuhudumiana. Inawezekana mimi leo nisiumwe, kwa hiyo mchango wa shehe mimi leo utanitibu. Kesho mimi ni sijaumwa, shehe hajaumwa, wewe umeumwa, maana yake mchango wa mimi na huyu unakutibu. Ndiyo maana kwamba familia nzima kwa mwaka mzima itatibiwa kwa shilingi 30 tu. Kwa hiyo baba, mama na watoto wako wote wanne, ama kwa wote wale wana uwezo wa kutibiwa kwa shilingi 30 mwaka mzima. Sasa hili ni tukio kubwa sana, huwa lina sana tu ufafanuzi na kueleweka. Ninao mfano mimi dhahiri, nimekwenda vijiji fulani kule kwa mfano, nilikuwa Mkamalimu. Tunashawishi watu watumie maji ya bomba, maji ambayo ni salama. Tunasema tumeshasizoea kunywa maji ya lile bwawa, kama kule bwawa. Kwa kunywa yale maji ambayo sio salama, wanaugua magonjwa ya tumbo. Kwa kuugua magonjwa ya tumbo, kwa hiyo wanalazimika kwenda hospitalini kutibiwa au maduka ya dawa. Kule ananunua hizi Septrin na kadhalika kwa bei kubwa. Kama angetumia tu ile ndoo moja ambayo ni shilingi 50, ina maana angeweza kujiokoa na gharama kadhaa za magonjwa ya tumbo. Sasa unaona anapoingia gharama. Kwanza hajajali ushauri wa kitaalamu kutumia maji ya bomba. Kwa hiyo anatumia yale maji ya kawaida ya bwawani, anaugua. Mbili, sasa hana bima hiyo ya afya ambayo ni CHF iliyoboreshwa, ambayo ni bei nafuu, ni shilingi 30, watu sita. Kwa wanatumia fedha nyingi kwa matibabu yao. Nadhani naweka vema. Kwa kama mtu angekuwa ameweza kuelewa, umekuja zingatia kanuni za afya, basi zingatia ya afya, ujilinde. Huu ndio mwavuli kujikinga na mvua. Kwa hiyo zikishuka mvua za homa na kadhalika, tayari unayo bima, una uwezo wa kwenda kutibiwa. Hii itasaidia sana, lakini watu wengi wamekuwa na changamoto hiyo kubwa, wanakuwa na shida. Jingine, tuna mpango sasa hivi mkubwa wa hapa manispaa, na nilisemea kwenu tena hivi pia kwamba huu ndio mji pekee sasa uliobakia makao makuu ya mkoa hauna usafiri wa daladala halisi kwa jina la daladala. Unaweza daladala hapa wakati mimi nafika wanaambia pale kuna daladala, sasa kile tembea sio daladala. Na hii ilikuwa kidogo shida sana. Ilikuwa ni shida kwa sababu mazoea, lakini kumbe hapa mazoea neno daladala ni zile baiskeli. Sasa hivi tumeshakaa vikao kadhaa kutengeneza ruti za kuanzia 8, lakini tutaanza kwanza na baadhi ya haisi chache ambazo tutakubali pamoja na bajaji.
Bajaji tayari kadhaa tumeshakaa nao, zaidi ya bajaji 73 tumekaa nao, tumeshakubaliana kuanza kutumia usafiri wa bajaji. Nikuombeni sana wote tuitikie wito huo. Tutakapozindua rasmi tarehe 1 mwezi wa pili, basi watu waweze kutumia hizo zaidi bajaji, waingie kwa mmoja wa wawili kwa bei ile ile nafuu kabisa ya shilingi 500 kwenda na kituo. Tuachane na baiskeli, watu wengi sana wanaumia, wengi wanasema matatizo. Kwa ni shauri sana sana kuendana na matatizo, na ndio pia itakuwa mnakuza mji wenu wa manispaa. Kwa tunafikiria kwamba hapa katikati ya mji baiskeli hizi za daladala zisifike, zikitoka huko Malili ziishie huko Shinyanga, kama imetoka huko Kolandoto itaishia kule Badakuli. Hapa katikati kwanza tutaanza na bajaji, tutaendelea kidogo kidogo kutanua kwa kadri ya mwitiko wa wananchi wanavyozidi kupanda bajaji, na huweza ndivyo pia tutaweza kuvutia hata daladala zenyewe nyingi zaidi za haisi na kosta ziweze kuja. Sasa hii pia itategemea mwamko wa sisi wananchi kama tunathamini mipango mbalimbali ya serikali. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa pia tunaimarisha mji wetu na kuondokana na changamoto kadhaa. Sasa haya mambo ambayo naamini ni makubwa, ni ya msingi kwa ninyi kama waumini, na naamini mna uwezo kabisa kueneza ujumbe, tubadilike, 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 tuanze kuendana na hali halisi inayostahili ya kimaendeleo. Lakini jambo jingine kubwa pia ambalo wakati sisi tunapo